Alikuja akapambana na vita ya mafanikio. Kumbuka Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuwa tayari amekwisha kufanikiwa rohoni. Hata kifo chake kilikuwa tayari kimeshafanyika rohoni. Akiangalia anajua kabisa mimi ninakufa kwa ajili ya wanadamu. Manake tayari alikuwa amefaulu rohoni kufa. Ndipo akazaliwa mwilini ili athibitishe kifo. Lakini pia alikuwa ameshabahatika kufufuka rohoni, ndipo akaja kuthibitisha mwilini kufufuka kwake. Kwa mchakato mzima wa mtu afanikiweje, ni lazima awe na maamuzi gani? Kikao kidogo kikapita mbinguni, baadaye wakauliza ni mtume nani? Ni mtume nani? Ni mtume Yesu akasema nitume mimi hapa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake ndio aliyethubutu, aliamua ya kwamba mimi niko tayari kwenye hii vita ya mafanikio, kwa sababu nishafaulu kwenye ulimwengu wa roho tayari, hata mwilini nitaenda kufaulu. Najua watu wanatembea na ramani za maisha ndani ya akili. Bwana apewe sifa. Ukipekuliwa wewe huna hata ramani, huna formula, unatamani kutajirika, huna ramani yoyote katika ulimwengu wa roho kwamba utapita hatua gani, ufikie wapi na uende wapi. Mwambie jirani yako kutengeneza ramani kichwani itakayokuongoza kufikia mafanikio.